Habari za wakati huu mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini. Naitwa Joyce Makwata na huu ni utabiri wa hewa kwa muda wa saa 24 na siku chache zijazo. Kwa mujibu wa Meteo France katika kisiwa cha Reunion yenye jukumu la kutoa mwenendo wa vimbunga katika eneo hili la bahari, inaonyesha uwepo wa kimbunga Kenneth katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Madagascar. Kimbunga hiki kinatarajiwa kuwa katika ardhi ya Msumbiji katika tarehe 25 mwezi huu. Hata hivyo, picha ya satellite inaonyesha uwepo wa kimbunga katika eneo hili la kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Madagascar kikielekea maeneo ya pwani ya kusini mwa nchi yetu. Mwenendo wa kimbunga Kenneth unaonyesha kwamba tarehe 24 nyakati za mchana kimbunga hiki kilikuwa umbali wa kilomita 450 kutoka pwani ya Mtwara kikiwa na kasi ya juu ya upepo ya kilomita 130 kwa saa. Tarehe 25 nyakati za mchana tunatarajia kimbunga Kenneth kitakuwa umbali wa kilomita 150 kutoka pwani ya Mtwara na kasi ya juu ya upepo ikitarajiwa kuwa kilomita 170 kwa saa. Tarehe 26 nyakati za mchana tunatarajia kimbunga Kenneth kitakuwa katika ardhi ya Msumbiji kikiwa ni umbali wa kilomita 290 kutoka pwani ya Mtwara na kasi ya juu ya upepo inatarajiwa kuwa kilomita 80 kwa saa. Kasi hizi za upepo ni kubwa mno na zinaweza kuleta athari mbalimbali katika shughuli mbalimbali za kijamii. Mifumo ya hali ya hewa inaonyesha uwepo wa kimbunga Kenneth ambapo umeweza kuathiri mifumo mbalimbali ya hali ya hewa na kusababisha uwepo wa mawingu mazito katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na vipindi vya mvua kubwa. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa na vinavyoambatana na upepo mkali hususan katika maeneo ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Mamlaka ya hali ya hewa inashauri wananchi katika maeneo tajwa kuchukua hatua stahiki na kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada, asante.